Wakazi wa kijiji cha Longewan, kaunti ya Samburu sasa wanataka kuruhusiwa kurejea katika makazi yao na kuendelea kulima mashamba yao kufuatia mvua inayoendelea kunyesha.
Wakazi hao ambao wanaishi kwenye vibanda vya muda ni miongoni mwa waathiriwa wa operesheni ya usalama inayoendelea katika eneo la North Rift.
Watu wote wanaoishi katika maeneo yanayokumbwa na utovu wa usalama huko North Rift waliagizwa na serikali kuhama ili kuwawezesha maafisa wa usalama kukabiliana na majambazi katika eneo hilo.
Ziara ya kambi hii viungani mwa kijiji cha Longewan, kaunti ya Samburu. Wakaazi hapa wanajaribu kuanzisha maisha yao mapya. Wengine wanatayarisha chakula kati ya mgao mdogo walionao. Wengine wangali wakijenga vibanda vya kuishi wakiongezea vile vilivyoko ambavyo vitakuwa makaazi yao kwa sasa hadi operesheni ya usalama inayoendelea katika eneo hilo ikamilike. Mvua inayoendelea kushuhudiwa imefanya hali hii kuwa mbaya zaidi. Wakaazi sasa wanataka kuruhusiwa kurejea maboma yao na kuendelea na shughuli zao za kila siku.
Tunaomba serikali yetu wakuja watusaidie, kama vile saizi tuliacha mashamba yetu na hatujalima, na saizi mvua imenyesha na tunataka kwenda kulima mashamba yetu, hatuna uwezo wa kwenda kupanda mashamba. Sasa we are just there.
Ninaomba wazazi, serikali yetu watusaidie kitu kidogo tu, ama kwa mali tu kidogo, watoto yetu wapate kusoma tu, watafute tu usalama kidogo, watoto yetu wapate kusoma.
Wakaazi hawa wanadai kuwa licha ya operesheni ya usalama inayoendelea, mashambulizi ya majambazi yangali yakikithiri.
Tulikuwa tena Wapokoto walikuja kuchukua mbuzi, wakabeba mama, wakaenda kumchapa. Kwa sababu ya Mungu hawakaashiria tu hiyo mama, hiyo mama akarudi akiwa na mtoto kidogo. Watoto wa shule tumefunga, hata juzi walikuwa wameingia dom ya Longewan, hatujui tutaenda wapi sasa.
Katibu wa kaunti ya Samburu Wilson Lesuuda ametoa wito kwa wahisani kuwasaidia wakaazi wa Longewan ambao kwa sasa wameachwa bila makaazi.
So tungeomba serikali tafadhali mtusaidie, wahisani pia, Red Cross and the rest, mtusaidie, tutafutia watu at least kitu ya kula, hata kama ingewezekana kitu ya kulalia, hawana vitu za kulalia na hizo zote. Kwa hivyo hapa ni shida tupu.
Abdulaziz Abeid, Dira ya Magwiji.